Sommet de ma joie. La vérité, je suis au sommet de ma joie parce que ça a été très très difficile. Le match et toute la saison, elle était pleine. Nous avons joué sur trois niveaux, Coupe, Coupe d'Afrique et championnat. On était tout près de gagner la Coupe. C'était un petit manque d'expérience, surtout au premier match. Et les joueurs sont extrêmement fatigués, staff fatigué. Et malgré cela, on arrive à gagner encore la Coupe contre une bonne équipe d'Azam. Je suis comblé, nashukuru Mungu pour ça. Et nashukuru staff, bench, يعني personne par personne, staff médical, staff technique, staff Avic, Akimbizi, leadership, Mr. Ghalib, sponsor, and all the family from Mr. Ghalib, and President Engineer Herzi, and CEO, Vice President Arafat, representative of Zanzibar, President Zanzibar. Safi, Alhamdulillah, and the fans. I'm very, very happy. Today I'm very happy. Maybe before we win I'm not happy, but today I'm very happy. I don't play very good, I know, but I'm happy. Sorry.
Nadhani ni kweli ni msimu mzuri. Ni msimu ulikuwa mgumu juu kucheza kwenye nani tatu kwenye ligi, kwenye Azam Sports Federation, kwenye Confederation Cup, na tunaamini kama tulikuwa karibu sana ya kuchukua hata lile kombe la Afrika. Maybe ni ka experience kadogo tumekosa sana sana kwenye mchezo wa kwanza, lakini ni msimu mzuri. Shukrani sana kwa technical staff, medical staff, wachezaji, management, watumishi wa Avic kwenye kempi ya kwetu, Mr. Ghalib, sponsor wa kwetu. Nikidhani kila mtu amefanya kazi kubwa sana. Leo ni kweli hatujacheza vizuri, lakini kikubwa ilikuwa ni kufunga na kubeba kombe la leo.
Kocha, huu ni msimu bora sana kwa Yanga katika historia, kwa maana wamefika level ambao hawakuwahi kufika. Fainali ya CAF Confederation Cup ni kitu kikubwa kwa wadau wa mpira, lakini pia ni kocha amefanya kazi kubwa, yani umekuwa na nafasi nzuri sana kiasi kwamba ni kawaida kwa mtu au mchezaji au kocha akiwa na msimu mzuri kufanya hivi kuhusishwa kuondoka mara baada ya msimu kumalizika. Kwako wewe, tutegemee kuendelea kuona Yanga msimu ujao baada ya mafanikio haya au unaangalia ufanye sehemu nyingine?
Ça a été une très grande saison de Yanga. Ils sont arrivés à un niveau auquel ils ne sont jamais arrivés avant, à la finale de la Coupe d'Afrique. Comme toute grande saison qui finit, les acteurs de cette grande saison sont concernés par des départs. Est-ce que personnellement, cette année, on va te voir, l'année prochaine, est-ce qu'on peut dire qu'on va te voir à Young Africans?
Je pense que pour le moment, nous sommes dans des moments de joie et de fête. Hein, nous devons vraiment penser qu'à fêter cette coupe, cette fin de saison, pour le moment avec nos fans. Et après, tout ce qui va venir après, on le verra après dans les prochains jours, qu'est-ce qui va se passer. Mais on veut fêter ensemble avec les fans d'abord.
Kitu kikubwa hivi ni sherehe na mashabiki wa kwetu na watu wote wapenzi wa Young Africans. Chenye kitafata tutakijua baadaye, lakini leo acha tufanye sherehe na watu wote wenye wako hapa.
Hamna ananifuata.
Sababu wao yuko tayari kununua na wataka sawa, na ujinga huu waliokuwa nao ndio wanataka kuwataka mpira bahari, sababu wao ndio watu wake na hawa wanataka watu wana tumewaonesha Yanga ni muunganiko wa watu, Yanga sio mtu. Wako mtoto moja lazima watu pamoja. Sasa tunatoa onyo kwa yoyote hata kuchezea tena hata kama kitakuwa kijivu tutachukua kubwa umoja wetu, ushirikiano na hii vijana wetu Yanga inaongoza.
Wametupiga mbili ndani.
Medali wachezaji na viongozi wa Young Africans Sports Club
Kuna mwingine ana mataji mangapi?
ni nahodha
Acha shida kwa sasa hivi.
Bakari
Yaani tukianza msimu tunaanza na ngao ya jamii. Sawa.
Kuna ngao ya jamii.
Tukianza sasa hivi tunaanza na ngao ya jamii. Hao sawa na kachaa. Wafanye hata kwa mmoja.
Na
Hao wameona leo.
sasa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ndugu Wallace Karia anakwenda kuchukua kikombe cha ubingwa wa michuano hii ya shirikisho la Azam Sports, na atakwenda kumkabidhi mgeni rasmi katika mchezo wa leo, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Hamisi Juma, ambaye atakwenda kumkabidhi nahodha wa Young Africans Sports Club Bakari Nondo Mwamnyeto.
Hao wameona. Hao mali yao, bodi ya ligi mali yao, TFF mali yao, lakini Yanga mshikamano wake. Sisi kama wananchi, wingi wetu ndio silaha yetu. Unaona uwanja ulivyojazwa, wengine kutoka mabaka wanatoka makadi boda. Popote unapofunga Yanga uko nyumbani, wingi wetu ndio silaha yetu. Mwisho ni waombe wananchi kubwa, watulie, waache nafasi viongozi, ndio watuambie yale mambo muhimu tunayotaka. Sisi tunahitaji Yanga isimame kiuchumi, na ndio maana tajiri yote alokuja Yanga atakuja na mfuko mzito, hawezi kwenda Yanga hao matajiri wote
Kwa ajili ya kusherehekea ubingwa wa ligi wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Wakati huo tunashukuru kwa dhati kabisa viongozi wakiongozwa na mgeni rasmi wa mchezo wa leo, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo,